Maana yake tunahitaji kujua mimi kama diwani wa kata ya Ruvuma, lengo la kikao changu hiki ni kujua changamoto za nini, za vikundi. Mimi ndo diwani wa kata ya, na mimi ndo mwakilishi nini, mwakilishi wenu. Niwaombe vile vikundi, si ndivyo? Niwaombe vile vikundi tukubaliane hapa lini tunaenda kumuona kwa pamoja afisa maendeleo wa halmashauri ya manispaa, mimi nikiwa na afisa maendeleo wangu hapa kata, si ndivyo? Kadiri ambavyo tutaenda kupata mwongozo kule, si ndivyo? Tutajiridhisha wenyewe, lakini ni mambo ya kukubaliana mimi na nani na nyinyi hapa, vile vikundi kama viko tayari, ili tusitengeneze jambo la kuzunguka kwenye eneo lipi hili hapa.
Baada ya serikali kuhamasisha vijana tuunde vikundi vyenye watu watano na zaidi, sisi tulikuwa ni namba moja na yeye mwenyewe ni shahidi. Mimi nimejiunga kikundi cha watu 11 mwaka huu. Tumefuatilia taratibu zote, tuna cheti ya benki, kila kitu, na tulishawahi kutembelewa kuja kukaguliwa. Cha ajabu, nilipiga simu kwa mheshimiwa afisa maendeleo huyu hapa, bwana, sisi tulishakaguliwa na wewe ulikuwa umeshafanya kila kitu ambacho umetuhakikishia kwamba tuko sawa. Je, kuhusu mkopo hiyo hela mbona tuingiziwi? Jibu la afisa maendeleo nilijibiwa hivi kwamba pesa imefika, ila kuna mkanganyiko. Mkanganyiko wenyewe ni upi? Akasema kwamba wanauliza waingize benki gani, alafu ianze kutawanywa kwenye benki hizo ambazo nyinyi mmefungua. Wazo langu sasa, kulikuwa kuna umuhimu gani wa sisi kufungua kwenye benki ambazo zinahitaji tufungue? Na kama hela ipo, kwa nini waanze kuingiza kwenye benki nyingine kwanza? Wanataka wazifanye nini hizo hela, alafu sisi tuingiziwe? Msicheke ndugu zangu, ngoja kwanza. Wananchi wenzangu, tusicheke.
Utulivu jamani, tunapokuja kwenye mambo ya msingi, utulivu kidogo, tumsikilize mwenzetu.
Tusicheke, tukicheka inaonekana sisi tunafurahia tunachofanyiwa. Yaani tunapocheka tunafurahia tunachofanyiwa. Mimi kwa sababu tu uwezo sina, lakini inaniuma. Nimekaa siku tatu na mke wangu silali ndani kitanda kimoja. Baada ya kufuatilia zoezi hili la mkopo, mimi nilikuwa nalala kwenye sofa, mke wangu analala chumbani, kwa sababu aliniambia wiki hizi zote mbili na siku nne ulikuwa unafuatilia mkopo, kila kitu umekamilisha, wamekuja kukagua. Mume wangu, onyesha ulichokipata. Sijaonyesha kitu. Hilo jambo la kwanza. La pili, naomba kwa kuwa serikali ina mkono mkubwa sana na Ruvuma imetoa viongozi wakubwa sana wapo ngazi ya juu, mategemeo yetu ni hivi, viongozi kweni wa kweli na mkasimame imara. Tunaomba kama wanaamua kutupatia pesa, iko mifumo tunayoona wananchi kwa maumivu tulionayo, watumie mbinu mbili. Kuna mfumo wa TASAF, basi ionekane kila kikundi chenye kukamilisha tuletewe pesa kwa mfumo wa TASAF, kwamba Lipululu Group na kikundi chake box lake hili hapa wapewe, tusimamiwe na mwenyekiti wangu wa mtaa atakuwepo, atahakikisha mimi napokea kikundi. Vile vile Ruvuma Juu na mwenyekiti wao wapewe kikosi chao na pesa yao, wasimamiwe kwa mfumo huo. Lakini kwa mfumo ambao tunalazimishwa sisi twende, tunashauriwa kisiasa kabisa, kibusara na hekima zao, tunawasikiliza. Lakini tunapoenda kule tukishakamilisha tu, urafiki na wao hatuna urafiki na wao tena, tunageuka kuwa ni kero. Tukienda kule tunacheka, wewe Lipululu bwana, wewe ulikuwa unasemaje? Wewe hujui umeniahidi mimi.
Mama Samia nadhani hili linaweza likamfikia. Hajue hili ni tatizo la kesho, asiangalie leo tu. Swala la ndoto la pesa, hamna sio hitaji pesa hapa duniani. Kichaa nitafuta hiyo hiyo. Mwenyekiti mambo bana ni mipango anatafuta hiyo hiyo. Sasa huyu mwenyekiti mama umemwahidi kumkabidhi pesa, afuatilie mfumo. Mfumo mfuatiliwa wote, siku ya siku pesa haionekani. Hivi unategemea huyu atampenda Mama Samia? Atafika kwenye mstari kupiga kula? Sababu wapiga kula ndo hawa. Mimi nachoona mfumo huu mama hauangalie kwa mapana zaidi.
Na kikundi chetu kinafahamika mpaka halmashauri tuna cheti mpaka kila kitu kinachotakiwa. Lakini mwisho wa siku mpaka kutembelewa tumetembelewa. Lakini hata mia mpaka hapa ninapozungumza. Mwaka jana tumekwenda kwa mambo yetu tu, tulikuwa tunatoa hela lengo tununue vyombo. Kuna mchumba tuliingia, lakini hatukuwa na ajenda ya mikopo hii, lakini tulikuwa na mambo yetu tu. Tumefika moto tunaulizwa, nyinyi ndo wanambatamila, mmekuja kwa ajili ya marejesho. Mimi namwangalia katibu wangu, Namuuliza, kwa hiyo mzigo ulishatoka? Nilijibu tu kwa mkato kwamba tu hela ilitoka, imekula wajanja, tulishiana. Mkajirekebisha, mimi sina hoja nyingi sana. Naongea kwa uchungu, mkajirekebisha, tunaonewa. Tunaonewa mheshimiwa. Si kwa sababu hatuna elimu.
Nyinyi mtu anakopa 2012, si ndio? Mnakuja kumdai 2025. Huyu ana mkataba na Mungu? Eh? Kama je, wana kikundi wote wamekwisha, amebaki mtu mmoja, muone mnampeleka jela? Kopesheni mikopo yenu, lakini kwenye marejesho ndio na sisi tuna mapungufu, na nyinyi fuatilieni kwa wakati. Usimkopeshe mkopo mtu alafu nakaa miaka 10. Uzima wenyewe tunao. Kwa hiyo manispaa, mheshimiwa diwani, zitakapotoka hela, mtakapoenda kufanya marejesho, muwe makini vizuri sana. Kwa sababu mimi nalalamika, mimi nilikuwa naandikiwa tu kwenye karatasi. Mimi sina uzoefu wa kompyuta. Kumbe ilikuwa iingie kwenye kompyuta. Unaona? Nikajikuta tu kwamba hesabu zangu hizi, deni tumemaliza, tunachukua mkopo. Na walitupa hawa mkopo wa pili, lakini ikaja kusoma yote. Lakini pia ni kuombe bi maendeleo. Sisi tuna watu wetu, lakini ni wawakilishi tu. Ni wachache, tunakuja kusema kikundi fulani, kikundi fulani kimemaliza kila kitu utaratibu. Kwa maana hiyo sisi tunabeba dhamana ya watu huku nyuma. Tusipowatimizia bado na sisi tunaonekana si waaminifu kwa kweli. Kwa hiyo mimi nikuombe kama walivyoongea wajumbe wenzangu, kama walivyotimiza ahadi zetu, michanganuo imeeleweka, basi na wewe kasukume huko ili watu hawa wapate nini? Hiyo mikopo kwa wakati. Mimi yangu.
Afisa, mimi nyumbani sipendwi na majirani zangu, nimekusanya hela kupeleka akaunti. Niliambiwa mpaka nipeleke bank statement. Nimeenda, nimekusanya hela za watu, nimefungua kule akaunti, document zote tayari nimetimiza, nimepeleka kwako, lakini naambiwa bado una madeni. Nikakupa risiti, ukaenda kutoa zote, bado nikaambiwa kwamba dirisha limefungwa. Kwa hiyo yani hawanielewi nyumbani kwa kweli.